Jua sana kupitia kwa kijana wake Fidel. Tulikuwa marafiki sana na Fidel, na mzee Raila alituchunga sisi wote. Akiwa prime minister nilifanya kazi mingi sana kule kwake, na akawa ni kama baba yangu mzazi. Nikimupigia simu anajibu anasema yes kijana yangu. Na mimi nikimpigia simu hakuna siku nimemuita prime minister ama nimemuita, mimi namuitanga mzee. Na tumeongea na yeye hivi majuzi mara mingi sana. Na ni mzee watu wengi hawako wanamjua. Unajua watu wengi kama hujakaa karibu na mtu huwezi ukamjua. Raila ni mtu muungwana sana, mtu ako na historia, mtu ako na mawaidha, mtu ako na patience. Unaweza kaa na Raila for 3 hours more akikuongelesha, akikupea historia. Ni mtu nataka niseme ni mzazi, ni kiongozi, ni rafiki ya kila mtu. Unajua watu wengi hawajui siri ya Raila hata kwa siasa. Nilikuwa nasikia watu wengi wanasema huyu Raila unajua hatumiangi pesa. Lakini Raila ni mtu wa uhusiano. Raila ni mtu hata waandishi wa habari wadogo kama wenye wako hapa wengine, ukimpigia simu anachukua simu na atakuongelesha na heshima sana. Ama ukimpigia simu apate missed call atarudisha. So ni mtu watu wengi hawakuweza kumjua. So leo tumesema tutaweka screen pale Sandmall yenye itatumika kesho na kesho kutwa. Alafu Sunday tutaweka screen kubwa pale Sports Club na mahema pale, ndio wale wakiendelea kufuatilia mazishi kule Bondo, na pia watu wetu na supporters wa baba wafuate pia hapa wakiwa na starehe, wakijua sisi kama viongozi tunalia wote kama county na kama jamii. Wale wakiomboleza kule Nairobi na wakiomboleza kule Kisumu na wakiomboleza Kenya mzima, pia sisi hapa Uasin Gishu tumekubaliana ya kwamba pia tutaomboleza kivyetu na tutafute namna ya kusanya watu wetu wasitapaka. Tutafanya mipango ya more than 20,000. Wala watafika, hata wewe unakaribishwa. Na tuta make sure tumepata hata kama ni maji ama something, tuta make sure kuna kitu. Yeah. Saa zingine ni lazima urudi nyuma kwa uongozi, na ukiona vile Raila amesimama mara tano, 5 times akiwania kiti ya urais, lakini kwa zote ni ile akishindwa huwa anarudi nyuma na anaona, anaangalia, anasema inji ni kubwa kushinda yeye mwenyewe. Unajua ukichunguza vizuri, Raila alifanya kazi na Nyayo, alifanya kazi na Kibaki, alifanya kazi na Uhuru, sasa amefanya kazi na William Ruto. Inamaanisha huyo mzee ni mzee anajali nchi yake. So kama kuna kitu tunajifunza kwake kubwa sana, ukishindwa inaweza kuwa bado ni win-win hata kama umeshindwa. Kwa sababu sasa ukichunguza vizuri, juzi wakati alikuwa anaongoza mambo ya maandamano, after some time akaona nchi inaelekea mahali sio kuzuri, na akapenduka mara moja na akasema okay, tuongee na tukubaliane. Kama ile mambo iko ilikuwa kwa manifesto yangu ndio mnaendelesha, tutafanya kazi kwa pamoja. Na ukiona vizuri ama uchunguze vizuri, alikuwa amefurahia na anasukuma kwa upande yake. So tujifunze ya kwamba siasa sio kila kitu. Sometimes unaweza rudi nyuma na tupate win-win kama nchi, kwa sababu nchi ikichomeka ni yetu sisi wote. Unajua mimi nasikianga watu wengine wanaongea ni kama nchi ikichomeka haya atakuwa kwa kona nyingine, mwingine atakuwa kwa kona nyingine. Nchi ikiharibika itatuharibikia wote. Ndio ile huwa mimi nawaambia hata hapa Uasin Gishu, tuache mambo ya ukabila. Tuache mambo ya ukabila na tujue ya kwamba hii nchi iliumbwa, tuliumbwa kwa hii nchi sisi wote ni kitu moja, kwa sababu ukienda kila pembe zote za Kenya kila mtu wako. Mimi mwingine siamini kwa maneno ya ukabila. Mimi naaminia kabisa kwa kila mtu, hata awe lugha ndogo aje, ako na uwezo ya kufanya kenye wewe ungeweza kufanya. Na ndio unaona ni vizuri kuanzia hao washikane sasa, nchi imekuwa mzuri, tutaleta kila mtu na bado mtaona maajabu bado.
Rambirambi ya gavana wetu wa Uasin Gishu, wakaaji wote wa Uasin Gishu County, kwa familia na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kwa kulala kwa Raila Amolo Odinga. Kama kaunti ya Uasin Gishu pia sisi tunaomboleza, Na tunamtambua. Mimi kaswa kama kijana, ndio sababu ya leo niko na kiti ya deputy governor, ni ile constitution ambayo ililetwa na Baba Raila Amolo Odinga. So kama vijana wadogo tunajua ile demokrasia tunapitia saizi, ile tunafurahia kama Wakenya ni kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Na kumpoteza yeye kama kaunti ya Uasin Gishu pia tumempoteza sana. Na tunataka kumwambia rais wetu pole, na pia tumwambie rais asante kwa ile heshima kubwa sana ameweza kumpea Raila Amolo Odinga, ama ile decent send off ambayo ameweza kumpea yeye. Kama vile Mheshimiwa Oscar Sudi amesema, kama kaunti pia governor ameweza kuongea na yeye, na vile tumeelewana kwamba tutaomboleza pia Baba Raila Amolo Odinga kesho na kesho kutwa pale Zion Mall kwa ile screen kubwa, na pia Saturday vile mheshimiwa amesema kwamba tutafanya kazi pale Sports Club, tuone kwamba watu wetu pia wale wako within Uasin Gishu County, within the city, pia na wao wamefuata ile safari yake ya baba ya mwisho, waweze kuona bila hata kwenda pale Kisumu ama kwenda pale Bondo. Lakini kwa sasa hivi kama kaunti ya Uasin Gishu, sisi pia tunajua kwamba tulimpenda Raila Amolo Odinga, na ile jina ambayo tulimpea yeye hapa Uasin Gishu ya Arap Mibei, nafikiri hakuna mtu amewahi toa hiyo jina. Alipewa 2007 lakini bado iko namna hiyo, na bado tuko na ile heshima kubwa sana kwake kwa Raila Amolo Odinga. So tunasema wakaaji wote wa Uasin Gishu County tunasema poleni. Kenya kwa ujumla kama kaunti ya Uasin Gishu tunasema pole, na pia kwa familia ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu Mheshimiwa Sudi.